Allahi wabarakatuh. Naam, ni Dr. Alhadi Musa Salum huyo mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ndugu Waislamu, takbir, takbir. Naam, baada ya hilo hivi sasa basi, wakati wale waliotajwa wanashuka chini, ni wakati ambao kumuita sasa Sheikh Yusuf Kidago aweze kuomba dua la kuiombea taifa kwa dakika moja, wakati Mheshimiwa Rais anashuka chini kule. Sheikh Yusuf Kidago, fale tafadhal mashkuran wa maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa taadhima kubwa na heshima kubwa niombe rahaan rahaa wasaira biladil muslimin wabarik bifadlika wajudika raisai watanina hadha Tanzania الدكتورة Samia Suluhu Hassan wa Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma barik lahuma jamia waj'alahuma ya rabbal alamin masturain mahfudhain mujallalain mukarramain musharrafain bifadlika wajudika wa karamika ya Allah.
Amin. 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 Amin.
Waj'al bihawlika wajudika Qur'an al-azim al-Qur'an al-azim rabi'a qulubi.
Rasmi kwa heshima na taadhima tunakuomba huku chini kwa ajili ya kugawa tuzo na kusikiliza matokeo rasmi ya leo. Jaji kiongozi, na kuomba usogee ukiwa na jaji wetu kutoka Kuwait, muje mtutangazie matokeo. Au ikubwage, inshallah itatunyanyua, semeni amin. Kila aliyehudhuria kwa Mkapa na kwa Uhuru leo itamnyanyua, semeni amin. Allah atunyanyue duniani hadi akhera, semeni amin. Allah akupeni kila mnachokitaka, semeni amin. Awaepushe na msiyoyataka, semeni amin. Nyote Allah awafurahishe duniani hadi akhera, semeni amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu, karibuni tuketi jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa kinachofuata ni tuzo. Wa askinhu fil janna warzuqhu al-firdaus al-a'la ma'a sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tuzo hii ya kuthamini mchango wake itatolewa, utakabidhiwa na Sharif Abdul Qadir na utaipokea wewe mwenyewe. Kaka yetu Mheshimiwa Jafo Suleiman Jafo, mtu wa Qur'ani huyu, licha kwamba ana mambo mengi, ni mheshimiwa waziri, lakini ana mashindano yake ya mkoa wa Dar es Salaam. Hivi sasa Mheshimiwa mgeni rasmi anapokea tuzo kwa niaba ya almarhum mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi kuthamini mchango wake wa miaka 25, na Allah aitakabal. Zawadi inayofuata Mheshimiwa mgeni rasmi ni ya kwako. Hii ni tasbihi ya Tanzanite, tasbihi ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi milioni 10 kutoka Gem Point. Zawadi kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, tasbihi ya Tanzanite kutoka Gem Point kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Tuzo inayofuata TV bora nambari 1 mwaka huu Afrika Swahili TV. Naomba mchukue tuzo yenu hii, na insha Allah hii utakabidhiwa na Mheshimiwa Mufti kwa uzito wake, kwa sababu yeye ndio top wetu sisi Waislamu katika nchi hii. Mheshimiwa Mufti, vijana wako hawa ndio walioshika nambari 1 mwaka huu, ukisaidiana na Mheshimiwa Jafo mkabidhi pale tuzo kwa Afrika TV, TV bora. Mheshimiwa Jafo, kamsindikize Mheshimiwa Mufti. Afrika TV Swahili, Sheikh Muharram.
TV bora nambari 1 Sheikh huamini? Kapokee Sheikh. TV bora namba 2.
Namba 4. Namba 4.
Naam. TV inayofuatia Sheikh Muharram, samahani, natangaza namba 4. TV bora namba 5 Channel 10. TV bora namba 4 Mahasin TV Channel 10. Sheikh Hamis kaichukue pale. Fasta kaichukue pale. Mahasin TV Chomela kaichukue TV nambari 4. Mahasin, nenda Sheikh. TV bora nambari 3 mwaka huu TV Iman. TV bora nambari 3 mwaka huu TV Iman. Alhabib, naomba ukachukue. Inayofuatia TV bora namba 2. TV bora namba 2 ZBC2 Wema unaoendelea. Alhabib Alhaddad uchukue kwa niaba ZBC2, mmeupiga mwingi, ni nambari 2 TV bora kwa mwaka huu 2025. ZBC2 TV bora namba 2, naomba ukapokee tuzo kwa Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Jafo.
Na mtazamaji, hivi sasa zinatolewa tuzo za TV ambazo zimesapoti kwa kiasi kikubwa sana katika kufanikisha mashindano haya.
TV bora nambari
Kama walivyosikia, Africa TV wameshika namba 1 na namba 2, za ZBC2 wamechukua zawadi, mashallah, alhamdulillah. Kwa hivyo tuzo zinatolewa kwa ajili ya TV kwanza, zile ambazo zimepambana sana kuhakikisha mashindano yanakuwa mazuri katika mwaka huu wa 25 kutoka mashindano haya yaanzishwe.
na Mheshimiwa Jafo, tunakuombeni mtuvumilie kidogo. Wanaokuja sasa ni majaji, na majaji wanapendeza wakipewa na Mufti Mkuu. Sheikh Bashir Patel ni Qari Bashir Patel, Sheikh Qari Bashir Patel kutoka South Africa, ana viraa vyote huyu, ni katika majaji, apokee tuzo ya
Ni zamu sasa ya majaji waliosimamia shughuli hii nzima, na wao wanapata tuzo maalum kwa ajili ya kuwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya kuhakikisha shughuli hii inapata ukamilifu uliokuwa mzuri.
Hassan Abdul Shakur.
Lakini wakati huo tunasubiri basi kupata kuwajua ama kumjua mshindi wa leo ni nani. Fanya subira hapo hapo ulipo ili mambo yaweze kwenda sawa sawia.
Anayefuatia Dr. Khalid Al-Khalidi min dawlati Kuwait, min qurra kibar al-qurra min dawlati al-Kuwait. Fadla Sheikh تستلم درع الشكر من سماحة المفتي ومعالي الوزير. Dr. Khalid Al-Khalidi kutoka Kuwait, ana a'la sanad katika Quran katika nchi ya Kuwait. Tuzo ya mwisho kwa majaji Dr. Muhammad Harun Bukenya, naibu mufti wa Uganda, shekhe mwenye viraa vyote. Dr. Muhammad Harun Bukenya, jaji kutoka Uganda, naibu mufti wa Uganda, anapokea tuzo yake ya shukrani kutoka kwa kiongozi wetu mkuu wa kiroho Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Waziri Jafo. Kipekee tuna tuzo maalum kwa Mufti, Mheshimiwa Mufti, samahani sana, Mufti wa Burundi, Mufti wa Burundi Mheshimiwa Jafo Ngerudi, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Alhaji Nuhu Mruma, mkabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti tuzo kwa Mufti wa Burundi. Mheshimiwa Mufti wa Burundi, tunakushukuru sana kwa kutuitikia na upokee tuzo yako inshallah.
Mheshimiwa Jafo na Mheshimiwa Alhaji Mruma, naomba msubiri kidogo. Kamishna wa Scout Temeke, Kamishna wa Scout Tanzania, Kamishna wa Scout Temeke, tuzo maalum kwa kutunga mkono na kusimama imara nasi. Anayefuata OCS wa Chang'ombe, mkuu wa kituo cha Chang'ombe, kamanda huyo hodari, mnyenyekevu, msikivu, anahakikisha Temeke inakuwa salama, tuzo yake ipelekwe. Afande Mohamed, unastahili kwa kweli tuzo. Anayefuata kamanda zimamoto Temeke, dada yetu huyo hodari kweli kweli, dada yetu huyo hodari kweli kweli, zimamoto wako na sisi siku zote kuhakikisha hakuna cha moto wala baba yake moto hapa insha Allah. Tuzo ya mwisho ni kwa RPC wa Temeke, kamanda wetu huyu kijana pisi kweli kweli, anahakikisha Temeke inabaki salama salmini. RPC wa Temeke, tunakushukuru sana Mheshimiwa Jafo na Mheshimiwa Mruma, naomba tukae.
Yani ina maana yani wanaishi kimjini sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumebakisha tuzo maalum chache, na hizi tunakuomba kwa heshima na taadhima, wewe ndio wakabidhi hao wadhamini wetu wakuu.
Kubwa sana.
Na kama unavyoona haya mashindano hayana mdhamini kutoka nje ya nchi, ni hawa hawa wa Tanzania juu yake na kuhakikisha wote wanapata zaka na sadaka. Sheikh Khalid Mfaume unapokea kwa niaba ya Bopar, ndugu yako sana huyo, mimi najua. Tuzo inayofuata ni ya Superdol. Superdol Sheikh Seif Al-Husni ni miongoni mwa wadhamini wetu wakubwa kabisa hawa. Tuzo inayofuatia ya Sheikh Badar Al-Jabri wa GBP, hawa huyo pia ni katika wadhamini wetu wakubwa na mashaallah kila mwaka tunaye Sheikh Badar Al-Jabri wa GBP. Anayefuata ni Camel Oil, mwakilishi wa Camel Oil, naomba upokee haraka haraka tuzo yako kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Anayefuata ni mwenyekiti wa Lake Group, kampuni kubwa kabisa kizalendo hapa Tanzania iliyofanya mambo makubwa, ikajenga msikiti wa Kitumbini na inajenga msikiti wa Ijumaa kule Tanga, kaka yetu Ali Eva, licha ya wingi wa mambo yake, lakini mwaka huu tumempata. Shukrani sana. Hivi sasa ni tuzo ya Da Fresh, anaipokea ndugu yetu Bushiri, Da Fresh.
Hela huyo, hela huyo. Hao.
Na mwisho kabisa
Maana maji ya uhai, maji ya
Watercom Afya. Nimpe maiki sasa jaji kiongozi atusomee matokeo tuzo ya Sheikh Alhadi Musa Salum, tuzo ya Mufti. Kabla ya matokeo, naomba hizo tuzo. Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, tuzo maalum ya maridhiano na amani, kaka ipokee. Anaifuata kijana huyu Ali Nurdin Juma maarufu Ali Six, aje achukue tuzo ya heshima kwa namna alivyosimama na taasisi ya Hikma Foundation Fasta. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni miongoni mwa vijana wako, kijana wa kizalendo anaupiga mwingi, anaitwa Ali Nurdin Juma maarufu Ali Six. Tuzo inayofuata ya Paul Makonda ambaye tayari ameshatuomba tumpelekee mashindano ya Qur'ani kule Arusha, na ameomba apokelewe na kaka yake Jafo. Mheshimiwa Jafo, mdogo wako anasema anakupenda sana, tuzo ya Makonda uipokee wewe. Tuzo inayofuatia hivi sasa ni ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Saa ngapi?
Mufti Mkuu wa Zanzibar. Tuzo hii ni ishara ya kuthamini ulezi wake uliotukuka kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Mufti Mkuu wa Zanzibar anapokea kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Na mwisho kabisa, tuzo kubwa kubwa kuliko zote kwa mwamba wa miambani wa Tanzania nzima, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abu Bakar bin Zuberi bin Ali hafidhahullah. Hii ni tuzo maalum ya ishara ya kuthamini ulezi wako uliotukuka kwa mashindano haya na Al-Hikma Foundation kwa ujumla. Baada ya kusema hayo,
Picha ya kwanza ni wasimame
tunaomba jaji kiongozi atutangazie matokeo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upumzike. Jaji kiongozi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tutataja washindi ambao ni watu watano. Watu watano ndio washindi. Jaji mwenzangu Dr. Khalid atataja
26% وهو قاسم أيوب سالم من تنزانيا.
mshindi wa tano. Mshindi wa tano ni kijana Kasim Ayub Salim kutoka Tanzania Bara. Kasim Ayub Salim, Tanzania Bara, amepata alama 98.36.
Mshindi wa tano kutoka Tanzania bara ni Qasim Ayub Salim. Zawadi yake dola za Kimarekani 2,000 sawa na pesa za Kitanzania 5,380,000 na medali ya silva ya thamani ya milioni 1 kutoka Gem Point.
Yalla.
TBZ, naomba uwe karibu ukabidhi hizo.
حصل على المركز الرابع بنسبة 98.40% صالح محمد رحيم من أمريكا الجنوبية.
Mshindi wa nne ni kijana aliyetoka bara la Amerika ya Kusini, Guyana, Amerika ya Kusini, Guyana, kijana Saleh Muhammad Rahim aliyepata 98.4. Mshindi wa tano kutoka Afrika, wa nne kutoka bara la Amerika ya Kusini.
Mshindi wa nne kutoka bara la Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, zawadi yake dola 3,000 sawa na milioni 8 za Kitanzania na shilingi 70,000 na medali ya silva yenye thamani ya milioni 1 kutoka Gem Point.
حصل على المركز الثالث وبنسبة 98.53% إسلام محمود أحمد من جمهورية مصر العربية.
Mshindi wa tatu ni kijana ametoka bara la Afrika vile vile. Watano ilikuwa Afrika, wa pili South America, na sasa hivi watatu ni Islam Mahmud Ahmed anatoka Misri katika bara la Afrika, amepata alama 98.53.
Mshindi wa tatu kutoka bara la Afrika nchini Misri, zawadi yake dola 4,400 sawa na milioni 11,836,000 na medali ya silva yenye thamani ya milioni 1 kutoka Gem Point.
ما شاء الله. حصل على المركز الثاني وبنسبة 99.06% عبد المهيمن محمد جمعة من ليبيا.
Mshindi wa pili ni kijana kutoka Afrika vile vile. Mshindi wa pili ametoka Afrika, Abdul Muhaimin Muhammad Juma ametoka Libya, amepata alama 99.06.
Mshindi wa pili kutoka bara la Afrika nchi ya Libya, PBZ na medali ya silver kutoka Gem Point.
أما الحاصل على المركز الأول في هذا العام بنسبة 99.4 أيام الدين فخر الدينوف من روسيا.
Takbir!
Mshindi wa kwanza ametoka bara la Ulaya. Mshindi wa kwanza ametoka bara la Ulaya, Asia, katika nchi ya Urusi, Amidin Fakhrudinov amepata 99.4.
Mwamba wa miambani, bara lililoibuka kidedea leo ni kutoka kwa Rais Putin, bara la Asia, nchi ya Urusi. Zawadi yake dola 11,150 sawa na milioni 30 kutoka PBZ Bank na medali ya goldi yenye thamani ya milioni 2,800,000.
Kuna mshindi maalum ambaye ni mtoto mdogo kuliko wote, ana miaka 11 na kadhalika na kadhalika, kijana ambaye mwenye sauti nzuri kuliko wote. Washindani walikuwa 17, kijana mwenye sauti nzuri kuliko wote ni kijana Abdallah Mishawi kutoka bara la Afrika, Uganda, ana miaka 11.
Takbir! Mshiriki mdogo kuliko wote kutoka Uganda anapata dola 500 kwa udogo wake kuliko wote, lakini pia ndio bingwa wa sauti kwa mwaka huu, anapata dola 500 nyingine, naye anatoka Uganda huko huko. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Masha Allah. Jazakumullahu khaira. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tuketi sasa, tunafunga kwa dua. Dua tunampa mwenyeji Sharif Abdul Qadir atufungie kwa dua. Baada ya hapo turuhusu mheshimiwa mgeni rasmi.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، تفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم هذا الجمع الغفير إنهم يحبون كتابك، اللهم بهذا القرآن العظيم أزل عنا وعنهم الأمراض العضوية والروحية، اجعله حصنا حصينا لنا من عين العينين، حسد الحاسدين، مكر الماكرين.
Amin. Amin.
اللهم بهذا القرآن العظيم أدم لنا نعمة الأمن والأمان في تنزانيا. احفظ رئيس تنزانيا بهذا القرآن العظيم سامية صلوح حسن. اللهم وأدر الخير على يديها للعباد والبلاد. اللهم واحفظ رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن مني بهذا القرآن العظيم، أدر الخير على يديه للعباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم اشف كل مريض وعافي كل مبتلى. اللهم اجعلنا ممن يرفعهم القرآن، ممن يرفعهم القرآن في الدنيا وفي الآخرة. أزل به الهموم والأمراض العضوية والروحية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. تقبل منا الصيام والقيام. اجعلنا في هذا الشهر من المقبولين، لا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. توفنا وأنت راض عنا. نعوذ بك من الهم والغم، البخل والجبن، العجز والكسل، غلبة الدين وقهر الرجال. نعوذ بك من
Ngoja sasa nikachukua simu chap chap seka ibiwa nikakate na live.
الجسد والإصلاح في الحياة. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ngoja ugeni ukitoka hivi tunaongea naye.
Ngoja hebu shika panaenda kukata live nichukue na simu.
Na mtazamaji, shughuli imeisha kama hivyo unavyoona, alhamdulillah rabbil alamin. Jambo limekamilika, limeenda vizuri na limeisha katika staili hiyo. Mgeni rasmi sasa anaruhusiwa, anatoka katika eneo hili pamoja na wageni wengine waalikwa. Alhamdulillah. Bila shaka Al-Hikma imetimiza sasa lile lengo kamili la mashindano ya Qur'ani mwaka huu, ikiwa ni mashindano ya